Hivi karibuni ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwenye bandari ya Tangier Med Port nchini Morocco imeanzisha mazungumzo ya ushirikiano kati ya Kenya na Morocco, taifa hili la Afrika Kaskazini likijivunia kuwa na bandari kubwa yenye ufanisi zaidi duniani. Mwandishi wetu Tony Kwalanda alizuru bandari hii iliyopakana na nchi ya Uhispania na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nimesimama katikati ya bahari mbili. Pande hii ni bahari ya Mediterranean na upande huu ni bahari ya Atlantic. Na niliposimama hapa ni bandari ya Tangier Med, kituo cha kwanza. Bandari ya Tangier Med nchini Morocco ipo katika barabara ya Gibraltar, njia ya bahari inayounganisha bahari ya Mediterranean na bahari ya Atlantic. Mradi huu ulizinduliwa mwaka wa 2003 kabla ya bandari ya kwanza ya Tangier Med kuanzishwa mwaka wa 2007. Uzinduzi wa jukwaa kubwa la viwanda ulifanyika mwaka wa 2009 kabla ya bandari ya pili ya Tangier Med kufunguliwa mwaka 2019. Bandari hii ni ya umbali wa kilomita 9 na imetajwa kuwa yenye ufanisi zaidi duniani na inaorodheshwa ya kwanza barani Afrika.
That vision was driven and given from the first day by royal directives, with ambition, with determination, and also with a long-term commitment.
Ubabe wa bandari hii ulisababisha mkuu wa mawaziri na pia waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi na ujumbe wake kuzuru bandari hii mwezi Mei.
By you also supporting Africa integration mechanisms like the Africa Continental Free Trade moving forward, it's really a way of strengthening the economies of the African continent.
Mradi huu unatekelezwa ndani ya mfumo wa ushirikiano wa umma na sekta binafsi na kuendeshwa na shirika maalum.
We are a green port. That means all the electricity delivered to the port is green electricity. The whole port is working on green electricity, 100%. Okay. We are very keen on the environmental aspect.
Bandari hii iliyo karibu na nchi ya Uhispania ina uwezo wa kufikia bandari 180, nchi 70 na mabara 5.
We also have the possibility to deliver electricity to the ships. Green electricity. When the ships are alongside, they can stop their engines, their powers, and we deliver them electricity in order to reduce the emission in the port.
Mwaka 2024 zaidi ya makontena milioni 10 yalisafirishwa kutoka na kupitia katika bandari hii. Abiria milioni 3 walitumia kituo hiki, malori nusu milioni yalipita hapa na zaidi ya magari 600,000 yalichukuliwa hapa. Hiki ni kituo cha kwanza kabisa cha bandari ambacho kimejengwa hapa katika jiji la Tangier, na hapa tunaarifiwa kwamba nchi kadhaa kutoka Europa na hapa Afrika zinapenda kutumia sehemu hii kwa safari zao za meli. Mapato yanayopatikana kutokana na biashara inayofanyika hapa ni zaidi ya shilingi trilioni 2.22 pesa za Kenya, huku idadi ya walioajiriwa ikifikia watu 130,000. Viwanda katika bandari hii ni vya magari, ndege za usafiri, mashine ya kielektroniki, nguo na kilimo. Kwa kweli bandari ya Tangier Med nchini Morocco inaendelea kutamalaki kutokana na uongozi wa ufalme. Tony Kwalanda, TV47, katika bandari ya Tangier Med nchini Morocco.